Alright, tuwaga tunasema kwamba kwenye beef lolote lazima kuna mmoja atanufaika na mwingine anaweza asinufaike. Unaelewa, kwenye ushindani wowote lazima kuna kushindwa na kushinda. Sasa unaambiwa beef ya Kendrick Lamar pamoja na Drake ambayo inaendelea hivi, bado inaendelea mpaka saa hii hapa. Kendrick Lamar aka K Dot unaambiwa ni kwamba ameendelea kufaidika na bifu yake na Drake, na hii imekuja tu mara baada ya ngoma yake ambayo ni diss track kwenda kwa Drake kufanya vizuri kwenye chat za ngoma zilizosikilizwa sana kupitia mtandao wa Spotify. Unaambiwa kwamba ngoma ya Kendrick Lamar inayofahamika kwa jina la Not Like Us imekaa namba 1 kwa siku 4 mfululizo, ikiwa ni wimbo unaosikilizwa sana kwa sasa duniani kupitia chati ya Global Spotify, na huenda mkali huyo akashika namba 1 na wimbo wake huo kwenye chati mpya za Billboard ambazo zinategemea actually kutoka wiki ijayo, ile chart kubwa ya Billboard Hot 100. Basi huwezi jua, labda kwenye hii ngoma ya K Dot aka Kendrick Lamar basi inaweza ikashika namba 1. So shout out to Kendrick Lamar, wale fans wa Drake poleni sana, sisi we roll with K Dot bra. Yeah. Minute na hii hapa ni E Updates weekend. So tunaendelea na kama mpaka saa hii bado hujajiunga na PMBet, make sure unafanya hivyo kwa sababu kuna michongo kibao inaendelea na unapitwa. Magari yanatolewa, kuna gari aina ya Harrier pamoja na Nissan X-Trail ziko sokoni right now zinakusubiria wewe hapo. Basi cha msingi na cha sekondari unatakiwa ufanye, ingia kwenye website ya andika www.pmbet.co.tz. Ukimaliza hapo kuna mchezo wa kasino iko pale, weka kuanzia shilingi 500 na kuendelea. Ukimaliza hapo anza kucheza michezo ya kasino, then mwisho wa siku inawezekana wewe ndio ukawa mshindi ambaye unafata.